Bwana, vitisho alivyopata bwana mkubwa Deva vinamfanya anavurugika akili. Anamwambia bibi Aziza, tafadhali nakuomba unisikilize angalau mara moja. Lakini Aziza kwa ubishi akasema, mimi na nyinyi ni bega kwa bega, mtakachokifanya lazima nikijue. Bwana mkubwa Deva akapigwa simu kuambia kwamba ni wapi alipo Hazar. Hazar mwenyewe bana yuko huku maeneo ya porini porini. Kwa hiyo akana mwelekeza yule jamaa sasa aje mpaka huku. Kweli bana Ali sasa akashuka, na hii miguu ilikuwa anashuka ni ya huyu bidada msaidizi wa Aras. Sasa Aras mwenyewe alikuwepo ndani ya gari, naye mshikaji akashuka. Kushuka kwa bwana mkubwa Aras akamwambia yule msaidizi wake aende huku akachukue shoka. Kwa bwana mkubwa Hazar mwenyewe alikuwa anajitetea, tafadhali naomba nisamee, nisamee mheshimiwa, mimi sijamwambia chochote. Hazar akanalia kama mtoto huku akimwambia kwamba sijakusaliti kwa mtu chochote, mheshimiwa nisamee. Akamwambia sikiza, mimi kwa sio Hazar, mimi naitwa Aras. Hazar kashakufa muda mrefu. Sasa bwana mkubwa akana kumbukia kifo cha bibi yake Kevin. Kumbe bana alipopata taarifa za bibi yake kwamba amefariki, alikuja mpaka hapo Istanbul kuhakikisha kwamba Deva hawi kiongozi, kwani Deva akishakuwa tu kiongozi mambo yake mengi yataishia njiani, hayataweza kukamilika. Kwa hiyo amerudi hapo kuhakikisha kwamba Devan hapati uongozi wowote, kwamba yeye ndo atachukua ushindi. Na bwana mkubwa baada ya kumbukia akamshusha shoka moja ule mshikaji Hazar, na ikawa ndo mwisho wake. Akasema Hazar ameshakufa, nimemuua kwa mikono yangu. Baada ya kumshambulia kwa shoka, akamburuza kwenda kumzika mzima mzima. Wakati anachimba shimo, ikasikika sauti ya gari ikija, kaona akiendelea kubaki hapo mambo yatajulikana. Kwa hiyo akapanda kwenye gari na kukimbia. Lakini bwana mkubwa Hazar hakufariki, yani bado nguvu ilikuwepo. Kwa hiyo akajikokota mpaka usawa wa kwenye barabara. Kufika pale bana, na gari ya bwana mkubwa Devan ilikuwa imeshafika, akaisimamisha Devan akashuka. Wewe kulikoni, kuna nini? Nako kubwa na mdogo Summit anaingizwa mkenge na yule bodyguard. Sasa dogo akaanza kumuuliza, unatupeleka wapi? Kwani hapa ni wapi eh? Tuambie. Hasa Yavuze akamwambia vikaribu kijana wangu Summit, na maongezi na wewe. Summit kuona vile ni Yavuzi. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Devan akaanza kumuuliza, wewe naye kakutuma? Ah, Azar, nini? Sema usife, amka, amka. Sema nani kakutuma? Nani kakutuma? Sasa babake akaja akamwambia, sikiza, ndama atakuwa Chavusi pamoja na mwenzake. Hao wewe ndio umesababisha mwanangu. Ulivyochukua mzigo wao, lazima na wewe watakudhuru kwa namna yote. Bwana mkubwa kwa zile hasira akamwambia, sikiza Aziza, wewe rudi nyumbani, acha sisi twende kwa hao. Kwa upande wa pili dogo janja Summit akawa anaendelea kujitetea, tuache bwana, tuache tuondoke. Lakini Yavuza akamwambia, sikiliza, mtazamo ulivyokuwa na hasira na jazma kama ulivyo dada yako pamoja na mamako. Kisha akamwambia yule jamaa yake Shushushu, mchukue huyu mfunge mikono pamoja na mdomo ili asiweze kutusumbua.